Sasha,
Abe shemeji.
umeshindaje na kazi?
Salama tu.
Je, ulikula chakula chako?
Chakula gani hicho?
Hukuletewa chakula leo mchana?
Ndiyo, nimeletewa, ila sio chakula kutoka kwako. Ni chakula kilichotoka kwa bosi wangu.
Nilimwagiza mimi yeye.
Kwa nini lakini shemeji huelewi?
Nataka utambue kuwa mimi nakupenda tena sana tu kuliko unavyodhania. Na nakuahidi penzi hili hakuna wa kulizima. Nakupenda mno. Naomba sana kuwa wangu. Utafurahia.
Nilisimama, nikamtizama, kisha nikamfyonza na kuondoka zangu. Aliniudhi sana. Shemeji aliondoka chumbani kwake na kwenda kuoga. Nilitoka na kwenda zangu jikoni kuendelea kupika chakula. Nilimaliza kupika na kuandaa mezani. Kisha nilienda kumwambia Valentino aje kula. Nilimwambia aende kumwita na baba yake. Tulikaa na kula chakula cha jioni pamoja. Baada ya chakula, niliweka sawa meza na kusafisha vyombo na jiko. Na nilipomaliza, nilienda kumtakia usiku mwema Valentino. Kisha nilienda chumbani kwangu kulala. Shemeji alikuwa bado kabaki sebleni peke yake. Hivyo alinitumia message kwenye simu na kuniambia, Sasha, naomba njoo sebuleni tuongee. Mimi nilitoka na kwenda sebuleni kumsikiliza. Nikafika pale nikamwambia, haya niambie. Haya, nimekuja, niambie. Shemeji akanishika mkono na kuja mbele yangu, akanipigia goti, kisha akainama, akainamia mikono yangu huku akiniambia, Sasha kipenzi, nipo mbele yako na kuomba nifungulie moyo wako, nikaribishe, nakupenda sana. Unaelewa mimi ni mwanaume. Leo nimekuja na magoti yangu na kuomba nipokee. Nilimjibu, hivi shemeji, mbona unakuwa hivi? Unajua kabisa mimi ni shemeji yako. Unawezaje kuniambia hivi lakini?
Sasha, huu ni moyo. Sijakutamani jamani. Nakupenda sana. Kuwa wangu mimi peke yangu jamani.
Siwezi, naomba ondoka hapa. Basi niliamua kuondoka zangu nikaenda chumbani kwangu. Nikawa najiongelea mwenyewe. Hivi huyu shemeji sijui amekuwaje jamani. Basi nikiwa kule katika chumba changu nikawa naendelea kutafakari na kufikiria. Mara nikiwa chumbani nikiwa najiongelesha mwenyewe, ghafla aliingia shemeji na kuufunga mlango wa chumba changu. Kisha aliniambia, nimechoka kukubembeleza Sasha. Kisha alinisukumia kitandani na kisha alinivua nguo na kuniingilia kwa nguvu. Alinifanya sana siku hiyo. Nililia lakini sikuweza kusikika kwani sebleni alikuwa akawasha mziki. Alinifanya kisha alipomaliza aliniambia, Sasha, nisamehe kwa hili, lakini sio sikupendi, sio kwa kuwa nakupenda sana. Basi mimi nililia tu, nilikuwa naendelea kulia na lia na nikamjibu, sitaki kukuona, ondoka, sitaki hata kukusikia, ondoka. Basi shemeji aliinuka na kuondoka chumbani kwake. Niliinuka na kwenda bafuni kujisafisha. Nilipomaliza nilipanda kitandani kulala, lakini usiku wote nilikuwa nalia usiku kucha. Hadi palipokucha niliamka na kwenda kumwamsha Valentino ajiandae kwenda shule. Na mimi nilijiandaa, kisha nilipomaliza niliondoka zangu, nikawaacha shemeji na Valentino bila kuwaaga. Nilienda kazini nikiwa na mawazo sana. Nilikaa kazini nikiwa na mawazo, siku hiyo sikuwa na raha kabisa, kwani nilikuwa sina pa kwenda mimi. Nilikuwa nalia tu. Ningekuwa na mahali pa kwenda, sio siri, ningeondoka. Yaani sina baba wala sina mama. Dada yangu binamu Ndio kajitolea kukaa na mimi, ndio huyo aliyekuwa amesafiri. Ni binamu yangu tu. Mjomba na shangazi hali zao sio nzuri, na ndio walioniambia niende kwa dada anitafutie kazi. Lakini sasa nayapitia haya kwa shemeji yangu. Sio siri, nimeumia mno. Nikiwa najiwazia hapo na huku nikitokwa na machozi hapo kazini, alikuja mfanyakazi mwenzangu na kuniambia unaitwa na bosi. Basi niliinuka na kwenda ofisini kuonana na bosi. Cha ajabu ofisini kwa bosi. Sasha, unaitwa na bosi ofisini. Aha, sasa hivi? Sawa, nakwenda. Sasa hivi. Unafanya nini shemeji hapo? Cha ajabu nilipoingia ofisini kwa bosi kuonana na bosi, nilimkuta shemeji yangu ndio kakalia kiti cha bosi. Nikamuuliza unafanya nini hapo? Alikuja mfanyakazi mwenzangu akaleta faili, kisha akampatia shemeji na kumwambia kazi njema bosi, kisha akaondoka. Nilibaki nimeshangaa, nikamuuliza, he, ina maana hii ofisi ni yako wewe?
Hicho ndicho ulikuwa hujui, sio?
Ina maana hii ofisi kumbe ni yako, sio? Nilichukia, nikatoka nje. Nilikuwa na mawazo mno. Nilijiambia niende wapi? Kwanza nilisema ngoja nimpigie simu dada. Ngoja kwanza nimpigie simu dada.
Halo.
Halo dada, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Huku nzuri tu dada. Unarudi lini dada?
Umenimisi sio mdogo wangu eh?
Nimekumisi sana. Pia Valentino jana alikuwa anakuulizia.
Nakuja, msijali.
Eti dada, hii ofisi ninayofanyia kazi ni ofisi ya shemeji pia?
Ndiyo, ni yake. Ana ofisi nyingi tu. Vipi, umejuaje? Alikuja huko sio?
Ndiyo, nimemuona.
Sasa kuwa na amani ofisini, kwani ofisi ni yetu wenyewe mdogo wangu.
Basi sawa dada, asante.
Haya, wasalimie wote huko. Waambie nitakuja hivi karibuni.
Nilitamani kumwambia dada kila kitu, lakini bado nilikuwa naogopa. Basi tuliagana tu katika simu, nikakata simu, nikarudi ofisini kwangu. Nilikuwa na mawazo sana. Nilifanya kazi kwa muda na muda ulipofika wa kurudi nyumbani, nilienda kwenye kituo cha daladala ili niweze kupanda daladala nirudi nyumbani. Sasa wakati nikiwa hapo kituoni, alikuja shemeji na kupaki gari. Kisha alishuka na kuja moja kwa moja pale nilipokuwa nimesimama kituoni. Akanishika mkono na kunivuta. Niliinuka, aliponivuta mkono akanishika na kunipeleka kwenye gari yake. Nikamuuliza, shemeji, kwa nini unanifanyia hivi? Hakuongea kitu mpaka akaniingiza kwenye gari na kuwasha gari, kuondoa gari kwa mwendo wa mkali kama vile amefukuzwa. Hivi maisha haya mimi nitaweza kweli kuvumilia jamani? Naona hali yangu inaendelea kuwa mbaya sasa. Sina amani tena. Ndipo shemeji alikuja akanichukua kwa nguvu, akaniingiza kwenye gari yake na kuwasha kwa mwendo wa kasi. Tulienda hadi ufukweni mwa bahari. Kisha alipaki gari pembeni na kushuka. Akaja upande wa mlango wa kule nilipokaa, akanifungulia mlango kisha akanitoa kwa nguvu. Alinivuta hadi karibu na maji baharini. Baharini kule. Akaniachia na kuvuta pumzi kidogo. Kisha akaniambia, haya, unaweza kumaliza hasira zako.
Haya, Sasha, unaweza kumaliza hasira zako. Unaweza kulia, unaweza ukanipiga, unaweza ukipenda we nipige tu vyovyote unavyotaka kunifanya we nifanye sasa. Sasha, hivi unavyodhani mimi nilikufanyia vile ni kwa sababu ya kukudhalilisha tu? Hapana Sasha, nakupenda sana. Hujui tu naumia kiasi gani.
Najua nimekuumiza sana, lakini nilifanya hivyo ili unikubali Sasha. Lakini mwisho wa siku umekuwa unalia sana, tena hata mbele za watu. Hujui na mimi naumia kiasi gani. Unajuta kama vile umekuwa huna thamani tena duniani. Na kuambia sasa ujue kuwa una thamani kubwa sana kwangu. Nakupenda mno, acha kujilaumu sasa. Umenisikia Sasha?
Hivi unajisikia wewe au unaongea tu?
Sasha, ina maana mimi sieleweki?
Wewe ni mume wa mtu, shemeji yangu mimi hapa. Japokuwa mimi ni binamu yake na mkeo, lakini sio sababu ya wewe kunipa mamlaka ya kujifanya unanipenda. Huo ni uongo bwana, tena ni usaliti.
Shemeji, kuwa binamu havihusiani na upendo wangu kwako. Ni kweli nimekuwa msaliti, ila nimekwambia kuwa nimekuwa msaliti wa moyo wangu mwenyewe. Nimeusaliti moyo wangu kumuoa mtu ambaye sikuwa nampenda. Leo nimekutana na mtu nimpendaye, anayeugusa moyo wangu, nashindwa kumsogelea, inauma sana. Mbaya zaidi hanipendi kabisa. Sijui nini nifanye ili anielewe.
Nilimchapa kofi na kisha nikaanza kuondoka kuelekea ilipokuwa gari. Alikuja na kunikumbatia kwa nyuma, alinikumbatia kwa nguvu na aliniomba nitulie kwa muda. Nilikuwa namsukuma sukuma, lakini alikuwa na nguvu kunizidi mimi, kwani ana kifua kipana na kapanda hewani kinyamwezi. Nilitumia nguvu sana, mwisho niliishiwa nguvu na kutulia. Niliamua kutulia huku nikiwa nadondosha tu machozi. Shemeji naye alikuwa analia.
Sawa, nipe muda nifikirie kwanza, halafu nitakupa jibu.
Huwezi amini, niliona ajabu mtu mkubwa kwangu analia tena kwa ajili yangu.
Sasha wangu, nakupenda sana.
Nilijikuta namuonea tena huruma.
Naomba usinikimbie, tafadhali nakuomba.
Huku tena natamani nimwambie futa machozi.
Kila kitu niachie mimi, hata dada yako hatojua chochote, na kuahidi hilo.
Sasa nikageuka nikamwangalia.
Naomba sana usinikimbie, nakupenda mno, nakupenda Sasha.
Akaniambia, Sasha wangu, nashindwa kuvumilia, kwani kujizuia, nimejizuia muda mrefu sana, lakini siwezi tena.
Sawa, usijali, nipe muda nitakujibu, sawa? Haya, tuondoke sasa.
Nakupenda sana, nionee huruma, nateseka kwa ajili yako, nakuhitaji sana Sasha wangu.
Usije kulia hivi tena mbele yangu, tena unanifanya nilie pia.
Sawa, lakini ni moyo ndio unalia.
Nilimjibu, unajua ilivyo vigumu, lakini si niache kwanza, nipe muda nifikirie kwa muda ili
Hata nikijizuia nashindwa, nashindwa kabisa.
Shem, haya, sasa tuliza moyo wako kwanza.
baadaye ndio uniulize, nitakupa jibu. Basi akakubali, akasema haya, twende nyumbani tumuwahi mtoto, atakuwa mwenyewe nyumbani.
Niachie hili, sawa?
Haya, twende tumuwahi Valentino. Najua sasa hivi atakuwa yuko bored.
Hivyo tuliondoka pamoja hadi nyumbani. Tulipofika tulishuka na kuingia ndani pamoja. Nilipoingia tu nilienda moja kwa moja chumbani kwa Valentino na kumkuta alikuwa akifanya kazi zake za shule. Nikamkumbatia kwa nyuma na kumbusu shavuni. Nikamuuliza, uko poa mwanangu? Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu tamu. Na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.